Asante sana kwako wewe mwanafamilia wa Zoomer Online TV kwa kuchagua kile ambacho kiko bora zaidi. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kuigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online na wewe unapata taarifa zote za msingi zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo unayo. Hakikisha unajiunganisha na familia hii ya kimichezo lakini pia ya kiburudani ili uwe sehemu ya familia na upate taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila wakati. Lakini wewe ambaye umetuma komenti yako ni kushukuru sana, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma komenti yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Na wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo upo nayo. Hakikisha unaandika komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma, utakuwa unaisikia pia kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kubwa zaidi kwa siku ya leo nimekuletea kuhusiana na swala zima la usajili wa klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia usajili wa timu nyingine ambao unaendelea kufanyika kwa sasa. Kubwa ni kuhusiana na wale wachezaji ambao sasa rasmi klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kufunga kazi na haisogei tena kwenda kutafuta wachezaji wengine, badala yake ni kuwapunguza baadhi ambao wako ndani, lakini pia wengine ambao wanaingia wapya. Utafahamu pia kuhusiana na swala zima la Jose Luismiquissone, lakini pia utafahamu swala zima la Bobos, mchezaji huyu kutokea pale Vipers nchini Uganda, lakini pia utakuja kufahamu moja kwa moja kuhusiana na swala zima ama issue nzima ya Manzoki baada ya kuwa amehusishwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni rasmi, utafahamu nini kinaendelea kati ya Simba na mchezaji huyu ambaye naye alikuwa anakipiga katika kikosi ama katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Karibu sana mtazamaji, ni kujuze sasa taarifa hizi kwa undani zaidi. Huko mtaani kwa sasa kuna kelele nyingi juu ya usajili ama sajili ambazo zinafanywa na klabu za soka nchini, hususan klabu ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC, lakini pia hata Geita Gold tayari tunaona kwamba na wenyewe pia wanafanya usajili wao, lakini kila upande umekuwa ukivutia upande wake na wengine kwenda mbali zaidi wakitamba kama vipi ligi ianze ili waweze kuonyeshana makali ama watu waweze kutoana jasho uwanjani. Tambo hizo zimechangiwa zaidi na aina ya wachezaji wanaosajiliwa na klabu hiyo ama klabu hizo za Simba, Yanga pamoja na Azam FC, ambapo Yanga wao wanatamba ama wanajitambia kumsajili Steven Aziz Ki, lakini pia Kambole na pamoja na Joyce, lakini pia Bernard Morrison aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku Simba wenyewe wakijitamba kumsajili Nelson Okwa, Moses Phiri, Augustine Okrah na Mohamed Ouattara, huku Azam ikitamba kumpata bonge la kipa, hapa namzungumzia Ahmada Ali, lakini pia kumpata Kipe pamoja na Abdul Suleimani Sopo ambaye alionekana kung'ara zaidi katika mashindano yale ya shirikisho pale jijini Arusha kwa kufunga magoli matatu peke yake dhidi ya klabu ya Young Africa. Sasa kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tayari mnyama ana kikosi kizima ambacho tunaweza kusema ni kikosi bora ama kikosi kizuri, na licha ya kuwepo kwa utata wa kuwa na nyota 14 wa kigeni akiwemo Cesar Manzoki ambaye dili lake bado lina utata, ilitakiwa kupunguza majembe wawili ili kuweza kubaki na wachezaji 12 pekee kama vile ambavyo kanuni inataka ama kanuni inahitaji. Hata hivyo, mziki wa Simba nao si wa kitoto, kwani imeongeza nyota watano wa kigeni, Nigeria Victor Akpan kutokea Coastal Union, Mzambia Phiri aliyekuwa Zanaco, Mgana Okrah kutokea Bechem, lakini pia imeweza kumuongeza Burkina Faso Ouattara kutokea Al Hilali pamoja na Mganda Cesar Manzoki akitokea Vipers ya nchini Uganda, huku wazawa wakiwa ni Habib Kyombo kutokea Mbeya Kwanza na Kiraka na Soro Kapama aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Kagera Sukari. Wote hao wameweza kusajiliwa sasa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wote wamefanya makubwa na baadhi yao tayari wamejiunga na timu kule nchini Misri kwa ajili ya kutia kambi ama kuweka kambi kwa ajili ya msimu ujao, ama tunaweza kusema wameweza kuweka pre-season ama wameanza mazoezi yale kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Master hao lazima wapangue kikosi cha Simba cha msimu uliopita na kuifanya iwe imara zaidi ndani na nje ya nchi, hususan katika kombe la shirikisho Afrika, ikiwemo malengo ya kufika nusu fainali. Kikosi cha Simba msimu ujao huenda kikawa hivi: Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe kama mabeki wa pembeni, huku kati akiwepo Ouattara na Enoki Inonga, wakati eneo la kiungo chini atakuwa Akpan Na juu watasimama mafundi watatu Okra, Clatous Chama pamoja na Pape Sakho, na pale mbele watamalizia Okwa pamoja na Moses Phiri. Nje kuna vichwa vingine akiwemo Manzoki, Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Joash Onyango, Sadio Kanouté, Peter Banda, Kibu Dennis, Chris Mugalu pamoja na John Raphael Bocco. Hao pia wanaweza kawemo katika kikosi, ingawa kwa sasa baadhi ya wadau wamekwisha anza kumzungumzia sana Mugalu, huenda asiendelee kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, japo kumekuwa na mivutano ya hapa na hapa ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyu huenda akasalia ama asiweze kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo, nimekupangia kikosi mtazamaji wa Zoomer Online TV, na sasa tuangalie ishu nzima ambayo inamhusisha mchezaji huyu ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi iko kwenye wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba wanamalizana na striker wa Vipers. Hapa namzungumzia Cesar Manzoki ambaye mkataba wake umebaki miezi miwili pekee, huku miamba ya Uganda ikigoma kumwachia akidai shilingi ama ikitaka shilingi milioni 100. Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao walitarajiwa kuungana na kikosi cha Simba kilichoweka kambi nchini Misri kujiandaa na msimu ujao wa mwaka 2022 2023, lakini hadi sasa mambo yamekuwa magumu kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kigogo mmoja kutokea ndani ya Simba amesema kwamba Manzoki, hapa namnukuu, anasema Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao tumemalizana naye na tayari alisha saini mkataba. Changamoto kubwa ni kwa upande wa waajiri wake wa zamani Vipers ambao wamegoma kumwachia kutokana na kubakisha miezi miwili kwenye mkataba wake, huku wakidai fedha kubwa ambayo haiendani na muda aliyobakisha hapo. Kwa sasa tunafanya taratibu zote kuhakikisha suala hili tunalimaliza, ikiwezekana kuwasiliana na FIFA ili mchezaji huyu aungane na wenzake kambini, kwani muda unazidi kwenda. Sisi tulishamalizana naye kila kitu, kilichobaki ni yeye kumalizana na waajiri wake. Hivyo sisi kama uongozi tunaendelea na utaratibu kuona suala hili linaisha kwa wakati, na kama ikishindikana FIFA watalimaliza. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza kiongozi huyo kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, akiongelea ishu nzima inayomhusisha Manzoki, ikiwa ni baada ya wao kudai wamekwisha kumalizana naye. Kikubwa kilichosalia ni timu ya Vipers ambayo alikuwa akiichezea pale nchini Uganda bado imeendelea kumshikilia na kuhitaji kiasi cha shilingi milioni 100 kukamilisha miezi yake miwili ambayo ameweza kuibakisha kwenye klabu hiyo. Hata hivyo, wameripoti huenda jambo hilo likafika FIFA ili wao waweze kufanya maamuzi kuhusiana na ishu nzima, ikizingatiwa tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kumalizana na mchezaji huyo rasmi sasa, na anapaswa kujiunga na wenzie pale Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa mwaka 2022 2023. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umeweza kuweka comment yako, lakini endelea kutuma pia comment yako moja kwa moja, nitakuwa naisoma hapa. Na niko na taarifa nyingine kumuhusu Jose Luis Miquissone baada ya kuonekana muda si mrefu sana ama siku chache zilizopita ameonekana kuhusishwa na kuuzwa katika klabu mbalimbali, lakini kujuza tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, mpaka sasa bado hatima ya Jose Luis Miquissone haijafahamika, kwa sababu bado tayari kuna timu ambazo zimekwisha kuleta ofa mezani ikiwemo klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kinachotizamwa kwa sasa ni muda, lakini pia kinachotizamwa ni kiasi cha fedha ambazo zitaweza kuwasilishwa mezani kuweza kumng'oa mchezaji huyu ambaye alikuwa akidumu ama akihudumu katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri mpaka sasa, lakini mwanzo akitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi akiwa na msimu mzuri zaidi Msimbazi kuliko msimu ambao ameuonyesha ama kuliko uwezo ambao ameuonyesha pale Al Ahly kwa sasa. Hivyo anaweza kutolewa kwa mkopo ama anaweza kutolewa kwa timu ambayo itafikia makubaliano na klabu ambayo anayohudumu kwa sasa, lakini pia itafikia makubaliano na mchezaji huyo ambaye anaweza kutolewa muda wowote kuanzia sasa. Hivyo wana Simba wanapaswa kuendelea kuwa watulivu, kwani bado viongozi wa klabu hiyo wanaendelea kufanya mazungumzo kuona namna gani wanaweza kumleta Jose ama kumrejesha Jose Luis Miquissone katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Asante sana kwako wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV nitakuwa nasoma comment ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa ukaribu. Wewe ambao hujatuma basi hakikisha unatuma pia comment yako moja kwa moja na mimi nitakuwa naisoma. Huyu anaitwa Joseph Ernest anasema ondoa Tadeo Lwanga, Meddie Kagere na Chris Kope Shimba Mugalu.
Haya, asante sana kwa ujumbe wako mzuri kabisa, nimeweza kuusoma. Ameweka ujumbe wake kuhusiana na ishu nzima ya wale ambao wanapaswa kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuwapisha wengine. Huyu anaitwa Hussein Ponda anasema Banda bado umri unaruhusu kuendelea kubakia kwa manufaa ya baadaye. Asante sana Hussein Ponda kwa ujumbe wako, nimeusoma kama ulivyotuma. Huyu anaitwa Dilip Dabi anasema Bobos vipi jamani? Haya, bila shaka utapata majibu hayo kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Musa Limbe anasema Lwaga ondoke. Haya, huyu anaitwa Musa tena anasema Kagere na Mugalu waondoke, msimguse Banda, acheni ujinga huo, bado ni kinda. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Constantini Judostom anasema Mugalu waondoke na Lwaga na Kagere, ila Banda aweze kusalia. Asante sana, nimesoma ujumbe wako vile ambavyo umeutuma. Huyu anaitwa Abdallah Ngonde anasema vipi Bobos ipoje? Haya, huyu anaitwa Yohana Mabula anasema taarifa hizi. Haya, asante sana, nimeona ujumbe wako Yohana. Haya, huyu anaitwa Jenny anasema Clay Ngonyani wa Mbinga TZ, kila la heri mnyama Simba, ameweza kuandika hivyo. Asante sana, na mimi nimesoma ujumbe wako kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Janes Kitora Nguka anasema Msuva amesajiliwa timu gani? Endelea kusalia Zoomer Online TV na mimi moja kwa moja nitakuwa na kujuza habari hizo kwa undani zaidi. Asante sana kwako wewe ambaye umechagua Zoomer Online TV. Nikushukuru zaidi wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote za msingi. Nikushukuru sana wewe ambaye umetuma komenti yako na bila shaka umeisikia nikiisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Endelea kutuma, lakini kwa sasa nikutakie tu utazamaji mwema, lakini nikutakie pia siku na wakati mwema.